Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza sisi kama wizara kazi yetu kubwa ni kutunga sera, mipango na mikakati ambayo inatekelezeka ili kuwezesha uchumi wa viwanda kama ambavyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Joseph Pombe Magufuli ameainisha na amekuwa akiimba katika awamu hii ya tano. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi tumejipanga vizuri sana kuhakikisha tunashirikiana kwanza na mkoa wa Iringa katika kutimiza azma hii, lakini pili, kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameagiza kuona sekta binafsi sasa ndio inashikilia usukani wa kuhakikisha azma ya viwanda inaendelea, lakini kwa namna pekee wawekezaji ambao wanakuja katika mkoa huu wenye fursa nyingi wanawezeshwa. Sera ambazo zipo, kwanza sera ya viwanda ya mwaka 1996 ambayo imeisha 2020, ambazo zinahuishwa pamoja na sera ya viwanda vidogo, lakini pia na sera ya biashara ya taifa pamoja na sera ya masoko. Hizo zote lengo kubwa ni kuona sekta binafsi inafanya vizuri. Lakini pamoja na hayo, tunazo taasisi ambazo zinawezesha sasa utendaji kazi kuhakikisha sera hizo zinatekelezwa, ambazo leo hii pamoja na nyingine wapo EPZA, ambao lengo kubwa sana ni kuhakikisha wanawezesha kuwa na maeneo maalum ya uwekezaji. Katika kuwezesha kuwa na maeneo maalum yanayotengwa katika mikoa yetu, lakini pia kuhakikisha maeneo hayo yanaendelezwa ili kuhakikisha wawekezaji wanapata mazingira wezeshi kwa maana ya kuwa na miundombinu ambayo inahitajika katika uwekezaji. Lakini tatu, kuhakikisha wanasimamia majukumu yao yote kuhakikisha uwekezaji katika maeneo hayo ya mauzo nje yanafanikiwa. Lakini TanTrade pia ambao wanahusiana na masoko hasa katika mazao ya kilimo wanafanya kazi zao vizuri. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana kwa namna ya pekee kuja kutembea mkoa wa Iringa. Kama nilivyosema, na mimi natoka jimbo la Mufindi Kaskazini. Tumefurahi sana kwa kutenga muda wako mwingi pamoja na majukumu yako mengi, umeona uje ili uweze angalau kutufungulia mwongozo huu. Tunashukuru sana kwa upendo huo, na hakika hii ni heshima kubwa kwetu sisi wana Iringa, lakini kwa namna ya pekee sisi Wizara ya Viwanda na Biashara tunafijika sana kuona kwamba viongozi wetu mko pamoja na sisi kuhakikisha sekta binafsi inaendelea. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru sana. Karibu sana mkoa wa Iringa. Asante sana.